Kwa jina naitwa Salim Mohamed Saidi, ni mshabiki wa timu ya Simba kindakindaki.
Tumeona katika msimu huu mashindano ya CAF umeanza vizuri kwa kuweza kupata aggregate ya mabao 4-0. Wapinzani wa upande wa pili wanasema kwamba Big Bullet ilikuwa ni vibonde nyie mmekutana nayo. Huenda kwenye hii level ambayo mnaenda kukutana na Diagosto itakuwa ni timu aina yake na mtapata ushindani mkubwa. Nyie kama wana Simba, juu ya hili mna lipi la kuzungumza?
Kwa hii timu ya Malawi sio timu mbaya.
Ya Angola.
Timu ya Angola nayo pia sio mbaya sana. Ni mchezo, lakini mchezo tunaangalia dakika 90. Hatuangalii ubovu wa timu, tunaangalia dakika 90 za mwisho wa mchezo. Ndio hapo utaamua maamuzi yote ya mchezo. Ukiangalia ubovu utapotea, angalia dakika 90 za mwisho wa mchezo.
Jana afisa habari wenu Ahmed Ally amezungumza kwamba kuna uwezekano kama kamati inakaa kuangalia ni kocha gani ambaye mnaweza kumpata kocha mkuu, lakini ndani ya majina yupo kocha Mgunda. Wana Simba mna imani naye?
Tuna imani naye Mgunda. Na mimi namwombea Mungu ashinde Mgunda. Napenda sana. Imani yangu ndio inavyonipelekea hivyo na mimi napenda hivyo.
Wana Simba nyie mnapendaga makocha kutoka nje, mzao huwa hamwapendi. Shida ni nini pale?
Mimi kama mshabiki, mimi napenda wazawa sana kuliko wageni.
Kwa hiyo Mgunda apewe timu tu.
Apewe tu, akabidhiwe. Akabidhiwe timu.
Lakini mkipata matokeo mabaya hamkawii kuanza kulalamika kwamba hatumtaki, maana hata Matola mmepata sare tu na KMC mkasema Matola hamumtaki Matola.
Hii ipo kote kote, hata kwa Ulaya ipo. Ulaya wakifungwa na wao wanasema hataki kocha huyo. Kwani Ole Gunnar Solskjaer amechezea Manchester, akawa kocha wa Manchester, lakini matokeo yalivyokuwa mabaya watu walikuwa wanapiga kelele, hawamtaki. Na yeye ni mzao wa pale, alikuwa anachezea pale. Na wao walikuwa hawamtaki vile vile. Sasa na Mgunda naye akifanya vibaya pia mashabiki watamkataa vile vile.
Kwa Simba ni mchezaji gani ambaye unampenda kupita wote?
Moses Phiri.
Ukipata fursa ya kumpatia zawadi utampatia zawadi gani? Ukipata fursa ya kuweza kumpatia zawadi utampatia zawadi gani Moses Phiri?
Nitamwandalia zawadi yoyote niliyokusudia mimi mwenyewe.
Sawa, sasa neno la mwisho kwa wadau wao wapenda soka ambao wanakutazama saizi.
Wadau tunawaomba watuombee dua. Dua ziwe kwa wingi kwa timu yetu tunavyokwenda kucheza na Angola. Wasione ubovu, wasione na Mungu ameipata bao 6 na sisi tutapata 6. Hatutarajia hayo. Tunachotarajia sisi kuambia wadau waombe dua kwa wingi. Dua ndo ni muhimu. Inna Allah ibadu idha arada aradu. Mungu ana haja wake, analotaka waja na Mungu atawapa hilo hilo. Kwa hiyo watuombee dua kwa wingi washabiki wa Simba na wadau wa Simba ili tufike mbele. Tusiangalie kama Namungo kapata bao 6 au tusiangalie timu kama ni mbovu. Inaweza ikagauka tukapigwa sisi. Sisi kikubwa tunachokihitaji tunaomba dua. Dua ndio muhimu sana. Dua ndio silaha ya watu wote. Hata Mkristo ukimdhulumu akiomba dua kwa Mwenyezi Mungu balaa na kufika. Kwa hiyo tunaombeni dua sana ili timu ipate kusonga mbele.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board supply. Kwa simu tunapatikana 0687 765 655. Fika leo dukani kwetu, kwani TOK General Supply Limited ni fahari ya nyumba yako.